Nairobi.
Na kando na hayo, katibu katika Wizara ya Masuala ya Jinsia, kitengo cha kushughulikia masuala ya watoto, Karen Angengo, ametangaza kuwa serikali inaendelea na mikakati ya kuwaokoa watoto wa kurandaranda mitaani na kuwatafutia makao na hata kuwapa mafunzo ya kitaaluma. Angengo aliyasema hayo alipotembelea makao ya watoto eneo la Kasarani na kushirikiana na washikadau wengine kutoa msaada wa matibabu na mafunzo mengine kwa watoto wa familia za kurandaranda mtaani.
Currently, we already have a policy in place, the National Policy on Rehabilitation of Street Families. And this was developed in 2023. And this policy guides on how we are going to rescue families from the streets and bring them to the society. And implementation of this policy is ongoing. We have already established 41 county chapters where we have committees which are in charge of ensuring they get reports on who are the people in the streets and how do we bring them on board and rescue them from the street and start rehabilitation process. So this is ongoing. We have also done a census on the street families. Last census was done in 2018, and recently we have completed a census, which I can give tentative reports because we are yet to launch it. But a recent report shows that the numbers have reduced from 46,000 to 18,000.
Na mfumo mpya wa ufadhili wa afya nchini Kenya uko hatarini huku mapato yanayokusanywa yakiwa chini mno ya kiwango kinachohitajika kuendeleza huduma muhimu. Taarifa mpya zinaonyesha mapengo makubwa ya fedha katika huduma ya afya ya msingi, bima ya afya na huduma za dharura, jambo linalozua maswali mazito kuhusu uendelevu wake. Ukusanyaji dhaifu wa mapato, mifumo duni ya kupima uwezo na vilevile kupotea kwa rasilimali vinaweka hatarini ahadi ya huduma nafuu ya afya kwa mamilioni ya Wakenya. Ann Musungu ana mengi.
Ripoti ya taasisi ya masuala ya kiuchumi imebaini kuwa changamoto kuu ni udhaifu katika ukusanyaji wa rasilimali, hali inayosababisha mfumo kushindwa kupata fedha za kutosha kufikia malengo yake. Katika mwaka wa kifedha wa 2025 hadi mwaka wa 2026, huduma ya afya ya msingi inakabiliwa na upungufu wa shilingi bilioni 48. SHIF ina pengo la shilingi bilioni 18.9, huku mfuko wa dharura na magonjwa sugu ukikosa shilingi bilioni 99.2. Takwimu hizi zinakwendana sambamba na rekodi ya viongozi wa vituo za afya kutoka hospitali zinazoendeshwa na taasisi za dini.
So it's an outcry in relation to our domestic resource mobilization model. It's an outcry in relation to how SHIF is actually working. It's an outcry because as much as the patient is happy to a good extent because they can be able to get the services, the care providers are not happy. The care providers are not happy because billions of shillings for the services that have been rendered have not been disbursed to the facilities.
Mfumo wa kupima uwezo wa wananchi kuchangia maarufu means testing tools umetajwa kuwa mapungufu makubwa. Wakenya wengi hasa wa sekta isiyo rasmi wakikosa kuwekwa kwenye makundi sahihi ya viwango vya ulipaji matozo. Saa haya ya kuwajumuisha au kuwatoa watu yasiyostahili yanadhoofisha ukusanyaji wa matozo. Ripoti inapendekeza kuboreshwa kwa mfumo unaoendana zaidi na hali halisi nchini.
The tool has certain weaknesses where you have Kenyans who are eligible that are excluded from this, whereas those that are ineligible are included. So there's something called inclusion, exclusion gap with this tool. So the tool needs to be strengthened so that we can adopt as a country a hybrid tool that incorporates both qualitative as well as Quantitative.
Ripoti hiyo pia inapendekeza serikali kubuni mbinu za kufadhili mifuko hii, ikiwemo matumizi ya ushuru maalum kama unaokusanywa katika bidhaa za vileo. Hata hivyo, inaonya kuwa ushuru huo una changamoto za kisiasa na kiuchumi na unapaswa kushughulikiwa kwa tahadhari ili kuepuka kuongezea mzigo wa wananchi ambao tayari wanahangaishwa na mzigo mkubwa wa kiuchumi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kwingineko.